Lightness. Njoo hapa. Njoo mjukuu wangu. Njoo huku. Mjukuu wangu njoo basi ndani.
Amna babu, mimi naumwa niache.
Kisa nini?
Kwanza kila siku ni mimi tu, kila siku mimi tu. Mbona siku hizi hapo mfanyi? Nimechoka ya maisha.
Wewe hujui kwamba kuku anakula mayai yake?
Hata kama, lakini babu nimechoka ya maisha.
Umechoshwa na nini?
Au unatunyanyasa kwa sababu wazazi wetu wamefariki? Shida nini baba? Baba mimi haya maisha kwa kweli nimechoka. Yaani natamani hata niondoke hapa nyumbani.
Naomba unisikilize. Katika wote nakupenda wewe.
Babu nimeshachoka. Yaani natamani hata niondoke tu hapa nyumbani.
Ah, sawa. Allah Allah.
Mpenzi,
Naam.
mimi najihisi na ujauzito na babu akigundua, sijajua kama atanipa adhabu gani.
Kwa hilo mpenzi wangu, ondoa hofu. Hata ukibeba mimba
Allah Allah. Mambo gani hayo unayofanya we kijana? Hivi wewe unafanya nini hapa? Naomba utoke. Na wewe mjukuu wangu, naomba utoke hapa.
Endeleeni.
Mume wangu. Mume wangu. Ni shemeji. Shemeji ndo kama niambia nipelekee maji. Nisamehe mume wangu.
Hafu kaka, usi shemeji yako. Kaka, toka kwangu. Toka!
Ondoka, imetosha basi. Kaka muda wote anaweza kufika.
Bado muda. Kwa hiyo subiri subiri, maana mimi bado sijamalizia.
Hapana, mimi nakuomba uende. Nenda basi.
Sasa hivi hata kija utamwambia si hakuna mtu ndani.
Amna, mimi naomba tu uende. Kaka unajua jinsi alivyo mkali. Kaka muda wote anaweza kufika. Nakuomba uende, imetosha basi.
Kwa hiyo unanifukuza.
Baby, mimi nimeenjoy na wewe, imetosha. Kaka yuko karibu kufika, nakuomba uondoke.
Wewe Ailini?
Subiri mara moja tu.
Ailini?
Amna, nakuomba uondoke.
Butoka nje mara moja.
Karibu.
Mumo wangapi mo ndani?
Niko peke yangu.
Una uhakika? Wewe fala, toka nje.
Eriki, mambo vipi?
Unaje babu? Fresh kabisa, fresh kama.
Vipi Eriki?
Kwema?
Shwari.
Fresh kabisa babu.
Mama naendaje? Shemeji mambo full.
Mambo yanaenda.
Poa, kwema, safi, karibuni.
Kwema. She mambo. Mzima. Asante.
Oh.
Poa.
Alafu sina tamu babu.
Eh.
Hebu tupige picha hapa na shemeji yako.
Ah, usiwaze. Kitu kidogo.
Una enjoy au sio? Kuja kulala tu kwenye nyumba yangu, sio? Sina kuuliza. Aliyekuruhusu nani kuja hapa kwangu? Aya, ondoka. Na wewe umeruhusiwa na nani kunaingiza wanaume kwenye nyumba yangu? Hivi una uhakika kwamba huyo kijana akikupa mimba atailea? Anakupenda? Au anakuchezea tu afu akutelekeze akwache uanze kutaabika tu? Alafu kitu kingine, dunia sasa hivi imebadilika mdogo wangu. Na ukiendelea na hiyo tabia mdogo wangu, nitakufukuza hapa kwangu. Na kama ukiwa umeshindwa kuishi hapa, ni bora ukasema kabisa kwamba kaka, mimi nimechoka kukaa hapa nyumbani kwako, nahitaji kurudi nyumbani, na kuruhusu unaondoka. Sio kuanza kufanya tabia za ajabu ajabu hapa nyumbani kwangu.
Amna kaka, wifi ndo alikuja na kunilazimisha nilale naye. Mimi sikutaka tu nilale naye.
Akakulazimisha na ukalala. Hivyo mdogo wangu una akili kweli?
Lakini alinilazimisha, sikupenda.
Alikulazimisha wapi? Mimi nasikia hapa mnaongea sauti za mahaba hapo, unafanya mimi mjinga au sio? Yaani nimekutoa nyumbani kwamba sasa wazazi wamenikabidhi kwamba nenda na mdogo wako kaishi naye, alafu waje wakuone wewe una mimba. Au mimi ndio nitaanza kuwajibika sasa kwamba nalea mimba yako mimi. Alafu na huyo wifi yako, dawa yake ilikuwa jikoni na sasa imeiva. We Gloria,
Eh, babu. Eh? Sasa mnaje sasa? Warudini basi.
njoo hapa. Sasa sikiza nikwambie. Na leo ndio utajua sasa kwamba mimi ni nani.
Abi mume wangu.
Kwa hiyo ukaona kwamba kutembea na kakangu haitoshi, ukaamua sasa kwamba tabia zako za kipuuzi umlisishe mdogo wangu. Yaani unadiriki kwenda kumtafutia wanaume alafu unaleta nyumbani.
Anaambia wamekupa shilingi ngapi?
Mume wangu, mimi mdogo wako sijamtafutia wanaume. Mimi mwenyewe nilikuwa kama natoka asubuhi sijatoka.
Kimya! Hauna aibu hata kuzungumza? Sasa sikiliza nikwambie. Usinione kwamba kwa vile nilikaa kimya kwa lile tukio lililotokea nikakusamee ukanichukulia kwamba mimi ni boya kiasi hicho. Sawa? Mimi sio fala na akili zangu ziko sawa. Na siku ya leo naomba ubebe vilago vyako na uende kwa huyo mume wako. Yaani kilo safi tu. Ondoka. Tusije ukatoka hapa hivi tumegombana.
Kwanza utakuwa umenisaidia maana hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeshachoka kukaa na wewe. Sijui umenielewa. Mwanaume hata hujielewi.